Hawana pesa katika mifuko yao, wameshindwa kupeleka watoto shule, matibabu wanatudanganya ati SHA inafanya. Gavana Lusaka akikuja Senate ananiambia polepole ati Sifuna sema SHA haijalipa hospitali za Bungoma, na mbona usiseme wewe mwenyewe? Kwa sababu lazima tukue watu wa kusimama kwa ukweli. Lusaka, wacha kujificha nyuma ya Sifuna. Wewe unajua yule adui mkubwa wa ugatuzi ni William Samoei Ruto. Sasa saa ile mimi naomba ya kwamba tuwe na watu ambao wanaamini katika ugatuzi waingie State House. Lusaka anatangaza ati anataka kutangaza mtu mwingine. Mheshimiwa Lusaka, hata kali nakhukosela omwami. Endebe yino yakhwepimile omwami. Omundu yuno omanyile oli omundu mubi niye. Niseme nisiseme bana? Niseme nisiseme? Lusaka, ndakhubolelanga nani, you know, yule mtu ambaye amekatalia pesa za barabara za devolution za counties si mwingine, ni rafiki yako William Samoei Ruto. Na ukikuja Senate unaniambia Sifuna, enda useme pesa ya devolution imechelewa miezi 3, sijalipa wafanyikazi. Lakini huku nje ati wewe ndio chief campaigner wa William Ruto. Nataka nimwambie Lusaka, nataka kura yako inisaidie tutoe William Ruto ili pesa za ugatuzi ziweze Tarehe 10 mwezi wa 8 abakhuli khwabukula bubwangu Nairobi kumenya mako
Sasa nimekuja ngoma hii kwa sababu tunataka tuanzie juu, msikie wakubwa wenyu Edwin Sifuna na wengine, si ndio? Alafu tukiteremka chini, lakini mnajua sisi Linda Mwananchi, hii ndio itakuwa serikali, na kwa hivyo lazima tufanye utaratibu, si ndio? Kwa hivyo utaratibu wa leo wa kuongea itakuwa hivi. Nitawaita nikimaliza, Mheshimiwa Babu Owino atakuja kwa kipindi ya pili ya kuleta wabunge na viongozi wa Linda Mwananchi. Baada ya hiyo, Mheshimiwa Gavana atarudi tena, Gavana Komando Natembeya. Gavana Komando Natembeya atakuja kuwaita magavana ambao wako hapa, wale wanataka kiti ya gavana na wale bado magavana. Baada ya hiyo, tutakuwa na wazee wetu na viongozi wetu wa jamii hapa ambao Watakuja majina yao itasomwa na Mheshimiwa Funyula, Mheshimiwa Daktari Oundo wa Busia. Huo ni utaratibu wa leo, na tafadhali wanakuja hapa, hapana leta mchanganyiko, hapana leta mchanganyiko. Ukileta mchanganyiko mimi nitawatoa hapa. Sasa wananchi
Mchanganyiko.
Wanaleta mchanganyiko. Sasa mnikubalie, kabla Sifuna akuje, tuna mzee wetu tunampenda sana. Huyu mzee amefanya kazi na Masinde Muliro. Huyu pole. Sasa nimeambiwa kidogo tubadilishe. Sasa nataka nimuite gavana Trans Nzoia. Mheshimiwa George Natembeya.
Asante, asante watu wetu. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Ruto hajasikia. Harambee! Harambee! Kabla niseme maneno yangu mawili, ningependa kumleta mzee wetu hapa, anaitwa Musikari Kombo. Nimpatie dakika moja ahubiri. Karibu Mheshimiwa Kombo.
Bas, bas, bas. Belikwe mulembe, bemumbo mulembe swa, besyanaswa mulembe te, besyafubo mulembe mya. Kamesuswa basinabecha buli abundu. Endalo ino mbere mbira nabona mwechulano nareba ndi sina sikholekhawo bali umwana kanyolekhe ocha khulinda sibala sino nakanda khasesi njewo ndomulole khumwana yuno sendi na sindu nende nisyomuwa ta, lakini kamanyasi ndinako nakhanye mbanye kamanyasi nono nanya likwe, nanya mumbo, nanya shanaswa, nanya syafubo, nachinga chewe chikukha. Narebile babandu nananu baliyo, nabarakoli baliyo, bali baliyo, nabakabalasi baliyo, bali baliyo, ndi bakakameka baliyo, bali baliyo, ndi batura baliyo, bali baliyo, ndi bakhayo baliyo, bali baliyo, ndi bamaraki baliyo, bali baliyo. Naukana niyo muyimanga muli muwambania sibala sye Baluya abayino sanikho wambania Alabawo kundi. Nono balichanga kiminawa kya Ruto. Nibecha nikakabwe nemubakania muli wanasiponu mukambisi kalomile ali khwanyole omwana wefwe niye khulakhinia. Namutondo kwaloma kuli sisyo aba sisyo namwe ta mulakhinia owenywe ino kakhaba nalimila mulamukhinia murio muno naanyile kamesusu.
Asante, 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 asante. Bungoma harambee! Harambee! Watu wetu, wakati viongozi wanakuja pamoja, mambo mazuri yanafanyika. Wakati Jaramogi alisema Kenya haiwezi pata uhuru kama Jomo Kenyatta ako korokoroni, tulipata uhuru na hatukuwa na matatizo. Wakati Raila Odinga alisema Kibaki tosha, tulipata ushindi, si ndio? Wakati Uhuru aliwachia Kibaki akapata ushindi. Mimi mbele yenu ya leo nataka kusema kwamba jamii yetu ya Waluhya tumebarikiwa sana. Kila mara Mwenyezi Mungu huwa anatupatia viongozi wawili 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 wawili. Hawa viongozi wawili wawili hakuna yule amekubali akasapoti mwingine. Elijah Mwangale alikataa kusapoti Muliro. George Captain alikataa kusapoti Wamalwa kijana. Musikari Kombo na Mukhisa Kituyi walipigana mpaka Wetangula akapita katikati. Tukapata hii matatizo, si ndio? Wakati huu Mwenyezi Mungu amesema natembea na wewe na Sifuna. Wengi walifikiri kwamba tutapigana, si ndio? Mimi nikasema sio, lazima tushikane sisi ili tumuondoe Kasongo kutoka kwa kiti. Harambee! Harambee! Hii umaskini ya Western imepangwa. Wameuza Nzoia, wameuza Mumias, wameuza Pan Paper, wameuza Kitinda, wameuza jinarizi zote. Wale ambao wanaweka signature ni wale viongozi wetu ambao wako mbele. Leo hii watu wetu tunaanza uongozi mpya. We want a new leadership, si ndio? Na Mzee Kombo ameweka mkono. Sisi tukiambia Ruto SHA haifanyi kazi, anakasirika. Tukimwambia housing levy ni mzigo kwa watu, anakataa. Amefika mahali anatuita sisi wajinga, si ndio? Sisi tumesema tuchukue uongozi, twende tuondoe mambo ya housing levy, tuondoe mambo ya SHA, tuondoe mambo ya capitation hii, mtu kazi ijayo watoto wetu wasome bila malipo. Tuko pamoja watu wetu. Hii ujinga ya CBC, mwalimu aelewi CBC, mtoto aelewi CBC, waziri aelewi CBC. CBC tunaenda kuondoa. Sisi tukisema hivi Ruto anakasirika. Hii mipango sio yake kibinafsi, ni mipango ya serikali. Tuko pamoja watu wetu. Hawa watu ambao wako upande ule mwingine, ningependa kuwaambia bandu befe abakunde fakinia wangu bakinia Ruto afakinia Sifuna namazani bandu befe muleriru ubwami bwefe bwolile ubwami bwabwirungike. This time round sikakunyoyo tawe. I want to challenge the leadership of Linda Mwananchi. I want to challenge the leadership of United Opposition. Who is going to be man enough and stand up and say, Sifuna anatosha? Maana anatosha ama hatoshi? Anatosha ama hatoshi? Sisi tumesaidia jamii zote. Tulisaidia Kibaki akakuwa president. Tumesimama na Raila miaka yote. Raila until his death was our political leader in Western. This time round, I'm calling on our brothers, washemeji wetu kutoka Nyanza. I'm calling upon you kama kijana ambaye alipigania Raila Trans Nzoia 2022.
This time round msimame na sisi, ama namna gani? Hamwezi kuacha sisi muende kwa Kasongo, hiyo haikubaliki. Kama Raila alikufa mkuja kwenu, Raila aliwacha Sifuna akikuwa Secretary General wa chama cha Ford Kenya, cha ODM, ama namna gani? Tuko pamoja. Hawa jamaa watakuja na pesa, wanatembea pesa kwa magunia. Tumetoka Kimilili kutoka hivi, jamaa akakuja na ndege na pesa kwa gunia, akaanza kugawia watu. Ile pesa anapewa apeani yote, badala ya kupatia watu 2,000 2,000, anapatia 200 200. Watu wa Bungoma muko, pesa ikikuja mkule, tumeelewana? Sisi ni maskini, kuleni pesa kabisa, lakini kura mfanye kama vile watu wa Kabuchai walifanya, si ndio? Mfanye kama watu wa Ol Kalou walifanya. Tuko pamoja, tunakula pesa, kura tunapigia nani? Kura tunapigia nani? Watu kama Wetangula tunasema Riswa, si ndio? Nikisema Wetangula, sema baba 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 Riswa. Wetangula. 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 Mimi ningependa nimalizie hapo, lakini nataka tupige tawe, si ndio? Nataka tupige tawe kimataifa mpaka watu wa Tororo na watu wa Sugoi wasikie, ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Tufunge mikono. Haya, hamjafunga. Funga. Kona juma, funga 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 funga. Funga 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 funga. Haya haya. Kono tambo. Ukabila. Hapa.
So of course, there we have leaders of Western Kenya and of course George Natembeya, the governor of Trans Nzoia County, at this particular moment, of course, leading this particular rally at Posta grounds in Bungoma County, where the Linda Mwananchi team is attending that particular rally at this particular moment to, of course, look at what the direction of the community is in their support for their
Mwinyo bulayi, mulambo nanga bulayi, eneno mulambo nanga bulayi, akarikari anano mulambo nanga bulayi, anano mulambo nanga bulayi, na anano neneno funga kuho mulambo nanga bulayi. Mimi ndio Sifuna na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Na hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema hatuwezi ingia Kimilili. Tumeingia hatujaingia? Tumeingia hatujaingia? Kwa sababu sisi tunaabudu Mungu wa kweli. Hata wakiweka nini mbele, Mungu ametulinda wakati huu wote tumekuwa tukitembea Kenya nzima. Muliona wakati walikuwa wanatupiga tear gas, muliona wakati walikuwa wanatutumia goons, lakini tulisema sisi tutaendelea mbele mpaka tuweze kuzungumza na wananchi wetu. Watu wa Kimilili, niko na ripoti yenu, niwapatie ripoti yenu. Unaona hii kikosi ya Linda Mwananchi imekuwa Kenya mzima. Tumekuwa kule Thika, Mount Kenya, na dada yangu Pauline Njoroge yuko hapa. Tumekuwa kule Mombasa, tumekuwa Taita Taveta na ndugu yangu yuko hapa anaitwa Mwashako. Tumekuwa Ukambani, tumeenda Machakos, tumeenda Makueni, tumeenda mpaka Umasaini. Tulikuwa hiyo ni yetu, hiyo sio ile ingine.
Chama cha Raila Amolo Odinga. Wameuza ama washauza? Si wauza?
Yuko hapa, namwona Raila hapa ndani. Raila yuko hapa, Raila yuko hapa, Raila yuko hapa. Ukiona Sifuna hapo, ujue Raila yuko ndani. Ukiona Sifuna Raila ambayo ameitisha, ujue mama kijana yuko hapo ndani. Na ujue Muliro yuko hapo ndani. Na ujue Orengo ya TNKD yuko hapo ndani, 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 ndani. Langu ni hili, langu ni hili. Tumeanza safari. Kasongo hana kura popote nchi hii ya Kenya. Ama hapa kuna kura ya Kasongo? Pale kuna kura ya Kasongo? Pale kuna kura ya Kasongo? Tunajua Kasongo akishinda ni mwizi, akishinda ni mwizi. Na mara hii tunasema hakuna uwizi. Tutasafiri sote Nairobi na kuingia kwa State House tukingojea kura. Hakuna kwenda kotini, ni nyinyi mtakuwa hakimu na koti kuu. Raila alikuwa na mkataba na Ruto, na hiyo akakiuka hizo mkataba kila mmoja. Alisema hataua watu, wameua, hawajaua. Juzi nimeenda Busia, aliua vijana watano kwa siku moja. Alisema kwa Raila hatavunja chama ya Raila, amevunja ama hajavunja? Si amevunja ODM? Alisema hali ya maisha, gharama ya maisha itashushwa iwe chini. Gharama ya maisha iko juu au iko chini? Iko chini ama iko juu? Na huyu Ruto ni mnafiki namba one. Mnafiki ana sifa tatu: ni muongo na hawezi kutimiza ahadi. Ruto huyu alisema ya kwamba hii katiba ni mbaya, akaenda Kenya nzima. Ruto went around the whole country saying that this constitution is not fit for Kenya. Lakini wakati ametangazwa kama rais, alikuwa wa kwanza kuchukua hiyo katiba kuapa ya kwamba yeye ni rais ya Republic of Kenya. Rais ya mamake mimi simtambui. Mimi simtambui. Ruto! Na alisema ya kwamba vijana watapata kazi. Mmepata kazi kweli? Juzi walitangaza kazi katika polisi karibu 300,000 jobs, which meant that each county should get at least 10,000 jobs.
Each county should get At least 10,000 jobs. Yaani katika ward ungekuwa na polisi karibu 60 ama 70 ambao wameajiriwa kazi. Kuna watu wamepatiwa kazi kwa polisi? Bungoma mmepata kazi? Ama kwa jeshi mmepata kazi? Mmepata loni ama ya SHA inafanya kazi? Sasa dawa ya Ruto ni kupeleka yeye, dawa ni kupeleka yeye wapi huko? Wapi huko? Na mimi nataka niape kwamba mimi nilianza kazi hapa Kitale na Bungoma na Muliro, nikafanya na Wamalwa, sasa nafanya na Sifuna. I am to tell you we are going to walk this journey together. Together we are going to win. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Joy, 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 joy. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Kuleta Sifuna, si ndio? Na mimi nimeambia Sifuna omwana alamala kachesi tosobola bamuweyaisya kage kupame nguremaye wewe omuga mangu omuga mangu sio omuga mangu sakere nyuma pole nende komangolo mazima. Sasa tulia, muwalete rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa.
Asante DJ Spider, asante viongozi, mnaweza kuketi chini. Bungoma oye! Bungoma oye! Nasema baba, keti chini, kuna swali nataka kuuliza hapa, mnaniona vizuri? Katikati mnaniona vizuri? Pale juu Asetwana House mnaniona vizuri? Kwa reli pale mnaniona vizuri? Hapo mnaniona vizuri? Na hapa je, juu ya mitumba mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa wale ambao hawajui historia yangu, mimi nimeanza siasa zangu kwa hii kiwanja. Kuna wakati ambapo nimejaribu kuwa mbunge wa Kanduyi. Hawa jamaa wa Kanduyi wakaniambia, wewe Sifuna, tutakutuma Nairobi. Nikajikuta nimekuwa seneta wa Nairobi, nikapata baba Raila Amolo Odinga akanipatia majina mengine. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kinara wa walio wachache. Lakini nyinyi watu wa Western mnajua baba akikufa unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM wameninyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga aliniwachia. Lakini kwa sababu naamini Mungu mmoja aliye juu aliyenitoa hapa kufika nafasi ambayo niko ndani, najua chini ya miezi 12 yote yaliyoliwa na nzige nitarejeshewa. Kwa jina la Yesu natumaini watu wa Bungoma mnajua kina nzige ni nani. Nyinyi mnajua nzige na kina nani? Nani mlininyang'anya vitu yangu? Mnawajua, mnawajua, mnawajua. Sasa mimi nataka niwape moyo watu wa Bungoma. Walisema hapa Bungoma ati sijui ni ngome ya nani? Walisema ni ngome ya nani? Mimi nataka niwaulize kwa sababu tumetembea Kenya mzima, tumeweka kikosi pamoja, kikosi moja hatari sana. Mlinituma kule, nimeenda mpaka kule Taita Taveta, natembea kijana mdogo Taita Taveta, hakuna kura ya William Ruto. Mumeenda, mmeniona niko na Mheshimiwa James Orengo na Mheshimiwa Babu Owino. Tulikuwa na Babu Owino Kisumu na James Orengo, kule hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Umasaini, mlituona hamkutuona? Mliona Kitengela, huko hakuna kura ya Kasongo. Nimeenda huko Makueni, nimetafuta Mheshimiwa Kibiru ambaye ni mbunge wa Kaiti, amenitembeza huko, hakuna kura ya Kasongo Ukambani. Pamoja na Mheshimiwa Patrick Maboko wa Makueni yuko hapa, akawaambia hakuna kura ya Kasongo kule Makueni. Mheshimiwa Kawira Mwangaza na Wanakuja Nairobi wanaambia Ruto ati kura yake iko hapa Bungoma. Nimesikia vile Mheshimiwa Natembeya amewaambia hii kitu imeimba hapa haijaimba, imeimba haijaimba. Sasa Kenya mzima inaangalia nasikia watu Bungoma mnasimama. Nataka leo ngoja tu na leo kusema pale nifike mpango wa maana hiyo jamani, huko ndio anapigia simu Ruto anamwambia niko Bungoma mnasemaje? Bungoma mnasemaje? Hapa kuna kura ya Kasongo, hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka niseme hapa Bungoma, mimi sina deni yenu, nyinyi ndio mko na deni yangu, kwa sababu tangu nianze siasa mumesema mimi wakati huu wote ule nimekuja siasa, wa chama cha ODM hakuna mtu ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa pale kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa rais wa nchi hii. Sasa waona kama hamjui, siku ile baba amekufa, tulikuwa tunataka mkutano kule Kajiado, nikapata message nimeambiwa Amolo ametuacha. Ilikuja moyo sana, tukafunga mkutano wa Kajiado, sisi wote tukaenda kwa Mama Ida Odinga, tukangojea Oburu, alikuwa anatoka Kisumu, akakuja tukapelekwa kule State House. Kufika State House, unajua mimi nilifikiria Oburu ni atatangaza kwa taifa kwamba baba ametuacha as the head of the Amolo family or the Odinga family. Nikafika pale wakaniambia mambo ya state protocol, ati Kasongo ndio anatangaza kifo ya baba. Niliumia sana, niliumia sana, ilinivunja moyo kwa sababu miaka yote Kasongo amekuwa akijaribu kumwangamiza baba Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye kabla mwaka 2023 tukipigana mambo ya unga. Nani alikuwa anapiga baba tear gas kule Embakasi South? Si Kasongo, si Kasongo. Sasa anajifanya ati yeye ndiye alikuwa rafiki wa karibu wa baba Raila Amolo Odinga. Wakati mimi bado nimejawa na machozi, naambiwa Sifuna, leta passport yako, wewe ndio unaenda kuleta wewe rafiki yako Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Nimejikuta kwa ndege na watu ambao ni nzige, wale ambao walikuwa wanamwandama baba Raila Amolo Odinga wakati huu wote. Ndio mliona nilikuwa nalia machozi kwa hiyo ndege, kwa sababu nikiangalia mimi sioni marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Siku gani Murkomen alikuwa rafiki wa baba Raila Amolo Odinga? Siku gani? Sasa yeye ndiye anaenda kuleta mwili. Bwana, watu wetu, wacha niwaambie tu, kama sijawahi lia kwa maisha yangu, hiyo ndege nililia. Nililia sawa sawa. Tukafika Mumbai tukaleta baba yetu. Mimi kushuka nasikia wakoa tayari wameandaa mkutano wa chama, ati wamemweka Oburu, yeye ndio party leader wa chama cha ODM. Na wakati huo sheria ya chama cha ODM iko pale na manaibu watatu wa baba Raila Amolo Odinga, akiwemo Mheshimiwa Choti, Mheshimiwa Abdulswamad na Mheshimiwa Simba Arati, gavana wa Kisii. Matarajio ya wanachama wa ODM ilikuwa kwamba hawa watatu waketi waseme, wewe unaweza kufanya mwezi mmoja, mimi nifanye hiyo ingine, alafu mimi tufanye uchaguzi. Tumejaribu kupambana. Katika mazishi ya baba nilitoa ahadi, mimi sitokuwa mwenye kuvunja chama cha baba Raila Amolo Odinga. Nikisimama hapa Bungoma, I am very proud kwa sababu I kept my promise na wamenifukuza mimi, sio mimi nimevunja chama cha ODM. Nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma, wale wote ambao mlikuwa mnaamini chama cha ODM, simturuhusu kutafuta njia nyingine.
Siwezi kuona wapi na mtu ambaye anaibia wananchi wa kawaida, alafu anakuja hapa anadanganya na vitu vya empowerment, anawaletea pesa wakati amewawekea ushuru. Nataka nishukuru viongozi hapa Bungoma hapa. Viongozi wa Bungoma wakianza na Jabu Wamboka na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, hawa ni viongozi wa pekee hapa Bungoma kwa sababu wakati Kasongo ameamua bunge nzima atuwapitishe finance bill, hawa wanaume wawili walisimama nyinyi. Na mimi najua tukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda, sio? Hawapigiwe kura, tupigiwe kura, wapigiwe, tupigiwe. Nataka kwa njia spesheli nimshukuru gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Komando, Mheshimiwa Komando George Natembeya. Unajua hawa watu walikuwa wanafikiria ati mimi na Komando tutagombana. Hawakujua tunaweza kuwa timu moja ya kujenga jamii yetu hii kupambana na huyo Kasongo. Mheshimiwa Komando, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wananchi wetu hawa, tukiwa hapa nyumbani kwetu, nataka niseme asante sana kwa sababu ya wewe kusema utaweka kando azma yako ya kuwa rais, ukasema utasapoti mtoto wetu Mheshimiwa Sifuna, kwa sababu akiingia hata na wewe unaingia. Sio kwa sababu mimi ati ni mzuri kushinda Komando, sio ati Komando hawezi kuwa rais, lakini amesema ndio tumalize ile kasumba ya kuzungukana hapa Western, tunaanzia mmoja na akiingia sisi wote tumeingia. Pigia makofi, makofi Mheshimiwa Komando. Niendelee nisiendelee? Sasa vile nimewaambia, tumetembea na hii kikosi mzima hapa. Kusema kweli, Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia, hana njia. Na nyinyi nataka mkae ngumu, mkae ngangari, mfuate ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Kabuchai, mfuate na ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Usalama, ya kwamba kila mtu ajue kwamba ni haki yake kupata maendeleo. Kwa madola tunalipa ushuru kujengewa barabara iliyotoka Kenya, na sisi hatutapigia mtu makofi kwa kufanya kazi yake. Lakini William Ruto, watu wa Bungoma wamesema nikuambie, kabla ya uchaguzi wa 2027 kuja wanakubali mtungi ya gasi. Mtupige, wanakubali viatu vile ambao walipeana huko Ol Kalou. Wanataka mletee miradi zetu. Mbona tunaweka hapa Kalama, ingine mwaiki Kitinga, miradi yake kumi kuzunguka. Hata sisi saa hii ambayo tunawala tunachoma mipango yangu na bendera yake, hao wote kila mtu afanye transformer yake. Kumbe Wakenya hii hiyo tu wanajaribu kuambia maendeleo haiwezekani, kumbe inawezekana. Wanataka kutumia ile maendeleo kama ile nini inaitwa hii mahindi ya kurushia kuku, atuwapatie kura mfanye ile kitu moja moja lao wakipanga, ndio wakati wanasema pesa ipigike, lakini kura zitapigwa mahali ambapo panafaa. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema nimekuwa hapa Western, ulianza kuja kusikia wamekubali, tumeenda Kakamega wamekubali, tumeenda Vihiga wamekubali. Mnajua walioja ni nani? Mbali ni nani? Amen. Amen. Bali unaelewana, mnatembea na sisi, mnanitosha, mnanitosha. Hii ni moja ya mafanikio, ni ya mafanikio, ni ya magazeti. Nitageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele.
Tuondoka na DJ, tukaondoka na wananchi, tukaondoka na kila kitu. Mungu asante sana mzee. Jambo la mwisho, mimi nataka muamini kwamba safari hii tunaweza kuibadilisha. Walisema hatuna pesa, leo tumetoka Kitale, tumefika Kiuni. Leta hiyo debe ya hiyo pesa. Moja kwanza, kuna debe ya pesa tumepewa na wananchi wa Bungoma. Nataka muone vile imejaa kwa vitu kidogo, kuna matendo. Mnaona ile debe iko na pesa ya watu wa Kimilili, iko na pesa ya watu wa Kamukuywa, iko na pesa ya watu wa Kamukuywa, iko na pesa ya watu ya Kimilili. Wamesema Sifuna, tutakuwekea mafuta ya kutembea Kenya mzima, ndio imejaa haijaa. Mnaona vile imejaa, na wengine wanazidi kutupa kwenye kodi yetu. Asanteni sana kwa sababu watu wa Bungoma, nimeona pesa yenu kwa hii benki, nimeona hiyo pesa kwa kweli. Nataka muamini kwamba ni vizuri ama ni afadhali kiongozi akuwe na deni ya wananchi milioni 10 kushinda akuwe na deni moja ati analetea mimi bilioni 1 alafu nakuwa na ile pesa wengine sio kunywa chai hapa asubuhi. Tuko kazi ya kufanya, sio? Tutaendesha kampeni yetu kwa msukumo wa wananchi, na nawahakikishia kwamba tukiingia pale, hata nikipunguza bei ya mafuta na shilingi 10, nimesharudisha bei yenu, sio? Itakuwa nishalipa. Haya, asante sana. Nikiweza kutoa hii housing levy ambayo inanyanyasa wananchi, itakuwa nimelipa deni yenu. Kwa hiyo nataka muamini kwamba Mungu yuko kwenye hii safari, na kwa sababu nyinyi wananchi mtasimama nyuma yetu, sisi hatutawaangusha. Asanteni sana na Mungu awabariki Bungoma. I will always be your son and I will make you proud. Thank you very much. God bless you. Mheshimiwa Natembeya, endelea.
Harambee! Mheshimiwa Osotsi kuja. Mheshimiwa Osotsi, kati ya wale ambao walianzisha Linda Mwananchi, Senator wa Vihiga, incoming governor wa Vihiga, Mheshimiwa.
Haya, sasa mimi kwa ufupi, ya kwanza, hii safari ambayo tuko nayo na Mheshimiwa Sifuna, nataka mnisikize vizuri. Tulianzia pale Kakamega, ile hoteli inaitwa Grand Hotel, ambapo baba miezi 3 kabla afariki alikuja pale kwa mkutano ya chama cha ODM, na pale walikuwa wamepangia Sifuna njama, walikuwa wamepanga njama ya kumpigia kelele Sifuna, lakini kufika wakati Sifuna alisimama kuongea, badala ya kupigia na mkitaka kutoka Sifuna hapo hapa, aende atafunga hii mkutano. Babu anakuja. Ngoja. Sasa Wa Bungoma niulize, unataka Sifuna apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Mnataka apewe kiti gani? Nataka mseme kwa sauti kama mnasikie. Mnataka apewe kiti gani? Na sisi tunasema hivi kwamba Sifuna atatafuta marafiki, lakini atatafuta marafiki kama yeye pia ni presidential candidate. Akaja wengine kama ni candidate. Mambo ya kupelekwa nje hatutaki, si ndio? Mnakubaliana na mimi? Na sisi tunaenda kutengeneza chama. Hiyo chama Orengo atakuwa ndani, hiyo chama Babu atakuwa ndani, hiyo chama Sifuna atakuwa ndani, hiyo chama mimi nitakuwa ndani, hiyo chama kila mtu wa Linda Mwananchi wenye watakuja hapa watakuwa ndani, si ndio? Na Tembea atakuwa ndani, na tunasonga mbele, si ndio? Na nyinyi wote mtakuwa ndani. Wangapi watakuwa ndani? Nione mkono. Harambee! Harambee! Sasa wacha niseme hivi, tuna wazee wengine watatu ambao wanatusumbua hapa. Wakati wamesikia Sifuna nyota yake inapanda, hao ndio wakubwa. Badala ya kusaidia Sifuna, hao ndio wanaanza kusema Sifuna ni maskini, hana pesa. Sasa mimi naambia Sifuna, wewe ni kiongozi wa masikini wote wa Kenya, si ndio? Na wale waomba tafadhali msikuwe na roho mbaya, na nikitaja jina ya mzee mnasema your time is up, si ndio? Nikitaja jina mnasema your time is up. Weta, Weta, Mudavadi, Mudavadi, Oparanya, Atwoli. Hawa wazee tunawaambia mkuwe na heshima na vijana, sisi tunataka tusonge mbele. Wacha sasa nimuite, muite, nimuite Owino.
Asante sana, asante sana, asante sana. Vijana ria, vijana ra, wazee tim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe, bana befu mrembe, mrembe hande, mrembe swa, mrembe te, mrembe mia. Bungoma mpo, Western mpo? Nione kwa mikono wale ambao wana furaha siku ya leo. Pale kando nyinyi ni nani? Hapo katikati nyinyi ni nani? Na pale kando, na pale kando, na kule mwisho, na hapa tuko na nani? Kwa hivyo sisi ni asanteni sana. Mbele yenu mko na Babu Owino, na tunasema ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu ta, bila babu ta, na baada ya baba ni ba, baada ya baba ni ba, hata bila ba. Asanteni sana watu wa Bungoma. Siku ya leo tumerudi nyumbani. Nakumbuka nikikuja hapa nikikampenia Raila Amolo Odinga 2022 ili awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa na nikawaongelesha, nikawaambia tafadhali pigeni Raila kura. Kwa bahati mbaya Raila alikuwa anapigiwa kura kisha ananyang'anywa kura. Siku ya leo tena nimerudi hapa. Siku ya leo tena nimerudi hapa. Siku ya leo tena nimerudi hapa. Na nimekuja na kijana wenyu. Sasa huyu ni wenyu, sio wenyu? Wenyu sio wenyu? Wenyu sio wenyu? Kwa hivyo 2027 tuko na kijana wetu pia. Kijana ambaye anaitwa Sifu.
Mimi najua umeteswa sana, umeteseka sana. Huyu Sifuna, mimi nikifukuzwa ODM, mimi nikifanyiwa mambo mingi, nilikuwa naenda kwa ofisi yake, tunaongea naye wawili. Yeye ndiye alikuwa ananiconsole, ananiambia babu, usijali na wewe. Ndio maana siku ya leo niko na wewe Omwami. Siku ya leo niko na wewe Omwami. Na mimi nataka niwaelezee wana Bungoma, Waluya, bana Befwe, hii kitu mumeletewa hujaletewa? Nani ako na kura hapa ya kupigia Sifuna? Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, tutatembea na wewe. Tulianza kutembea, saizi tumeshaenda kwa 16 counties mpaka ya leo. Na bado tunakwenda kwa 47 counties, 290 constituencies. Kwa hivyo hatutaki mchanganyiko hapa Bungoma. Tukitoka hapa, hapa lazima iwe locked. Wangapi hawatakubali wale wengine kuleta mchezo hapa? Mheshimiwa Sifuna, itakuwa ni kura. Na ninakuomba Mheshimiwa Sifuna, ukitoka hapa Western, twende kule Nyanza. Tuombe wale Wajaluo kura, wanakupenda. Tuombe wale wa Kisii kura, wanakupenda. Tukitoka hapa tukiwa Kisii, tuongeleshe Matiang'i, tukae naye chini. Tukitoka hapo twende kule Eastern, Wakamba wanakupenda. Tuongeleshe Mheshimiwa Kalonzo, tukae chini tusikizane. Tukitoka hapo twende kule Mlimani, tutapata Riggy G. Semeni Riggy G, Riggy G ria, Riggy G ra, Riggy G tibim, Riggy G teargas. Kule tukifika Central tutapata Riggy G. Weko weko. Asante. Kisha tutakaa chini. Na tukia kule Nyanza pia tutaona Orengo ako hapa. Huyu ni baba yetu. Huyu ndiye anatupatia wisdom. Huyo Orengo, hata mimi ndiye nimelala kwa cells mingi sana, na wakati wowote nilipokuwa nikishikwa, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo, huyu Mheshimiwa Orengo hajawahi niwachilia, na ametushikilia kama watoto wake. Sisi, mimi na Sifuna na Patrick na viongozi wote Osotsi na Natembeya, sisi tunataka Mheshimiwa Orengo akae nyuma yetu, anatuambia babu, kanyaga pale, panga Northeastern, panga Garissa, panga Central, panga Nairobi, panga Nyanza. Tuambie na Sifuna tupange everywhere. Kisha yeye mwenyewe tukikanyaga pabaya anaturudisha nyuma, si ndivyo? Kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027, kwa hivyo 2027 tunataka tukishakuja pamoja kabila zote tulete moja, kwa sababu shida ni shida. Shida ya Mluya ndio shida ya Mjaluo, shida ya Mkamba ndio shida ya Mkisii, shida ya Mkikuyu ndio shida ya Mkalenjin. Shida ya Mkenya ni shida. Mtoto akifukuzwa shuleni, mzazi ambaye ni Mluya akifukuzwa kwa sababu karo ya shule iko juu, hata yule mzazi ambaye ako Ujaluoni na mlima pia ako na hiyo shida. Ukienda kwenye hospitali utapata wazee wetu hawana pesa ya dawa. Yule mzee ambaye hana pesa ya dawa kwenye hospitali akiwa anatoka kule Ukambani ni vile vile ni the same na yule mzee ambaye anatoka kule Kisii ambaye pia hana pesa ya dawa. Kwa hivyo shida ya Mkenya ni shida ya Mkenya, na shida ya Kenya namba kwanza, gharama ya maisha. Na before nikuje hapo, kwa hivyo hii tukiungana kama Wakenya wote, wewe toka tafadhali kura 2027. Ukishapiga kura raundi hii hatutakaa chini kuangalia runinga kungoja results. Raundi hii tunatangazwa tukiwa ndani ya State House. Tunatangazwa tukiwa wapi? Utakuwa wapi? Kwa hivyo anza mwendo, ukishapiga kura chukua gari. Kama ni gari la moshi, kama ni hiyo meli utaletewa hapa, kama ni tuktuk, kama ni matatu, ingia ndani, kuja Nairobi. Mimi mtanipata pale mbele. Nikishakuwa gavana wa Nairobi, mimi ndiye nitawapeleka State House kungoja kura ikitangazwa. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Shida ya kwanza ya Mkenya ni gharama ya maisha. Tunajua hii nchi imejengwa kwa jasho la wakulima. Imejengwa kwa jasho la wakulima, lakini hao wakulima siku ya leo hawana mbolea ya kuweka kwa shamba. Ukiangalia mahindi imeharibika, mvua hainyeshi. Ukiangalia miwa haimei, na ukiangalia Nzoia imeuzwa. Uliambiwa utapewa kazi. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mgani pale ako na kazi? Mama mgani pale ako na kazi? Nani hana kazi hapa? Jambo nyingine, hii nchi imejengwa kwa jasho la vijana, na hao vijana hawana kazi. Hii nchi imejengwa kwa jasho la Wakenya, na hao Wakenya ndio wanauliwa kila siku. Tunaambiwa huwa Wakenya, ukienda maandamano huwa Mkenya, ukienda wapi wewe kama kijana ambaye utatumiwa kama guni, tafadhali sisi tunakutetea. Sisi tumekuwa tukichanga kwa paybill yetu ili tufanye campaigns. Ukipewa 500 kuja tutakupatia 1000 wewe kama ni guni. Unatuelewa vizuri? La mwisho, nataka niwakumbushe kijana, mimi nikikuangalia najiona na ninakumbuka maisha ambayo nilitoka, maisha nikiuza chang'aa. Kwa hivyo kijana, wewe mwenye uko hapo, najua huna ajira, najua unaamka asubuhi mapema, bibi anakuuliza maswali jioni ukirudi, lakini hakuna pesa, hakuna karo ya shule, hakuna kodi ya nyumba. Lakini usijali, usihangaike. Huyu Mwenyezi Mungu, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, siku yenye Linda Mwananchi itachukua uongozi, huyu Mwenyezi Mungu na Linda Mwananchi watawatoa kwenye shida. Sasa nichukue nafasi ya kipekee ya kuita Mheshimiwa wa Gen Z, mheshimiwa ambaye ako hapa siku ya leo, mheshimiwa ambaye anaenda kwa gavana huko. Okay, Mheshimiwa Anthony Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu mheshimiwa pia aliteswa sana, atawaambia venye ameteswa. Na ameteswa na kijana wenyu hapa Weta. Sasa nataka msikize kwa mheshimiwa.
Harambee! DJ, hatuna wakati. Harambee! Hapana, hamna energy kabisa. Watu wa Bungoma mmechoka. Mmechoka. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Wetangula! Wetangula na Lusaka aende kabisa, sivyo? Mimi naitwa Anthony Kibagendi, mimi ni mjumbe wa kule Kisii, Kitutu Chache South. Mimi nimeteswa na huyu ndugu yenu hapa anaitwa Moses Wetangula. Yeye hataki watu bunge ambao wanasema ukweli. Ndio sababu tumekuja hapa leo kusupport kijana yetu ambaye anaitwa Edwin Watenya. Ati nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Ndio tunasema hivi, tuungane kama United Opposition na Linda Mwananchi, ndio tuweze kutoa huyu Kasongo. Leo hapa nimeleta salamu za Fred Okengo Matiang'i. Wangapi wanazipokea? Mmezipokea? Sasa nataka niwafunze wimbo.
Moja. Weka mkono hivi. Nikiwauliza people power, mnajibu our power. Nikisema our power, people power. Sawa? People power. People power. Our power. Our power. Hapa kuna mafala wa Manchester United. Na wapi sauti ya champions wa Arsenal?
Haya. Kwa hivyo sisi watu wa Nduthi ni wa Chelsea, hakuna hata kushangilia. Chelsea iko wapi? Wacha sasa nichukue nafasi ya kipekee kuita huyu ni Gen Z candidate. Hakuna mtu ambaye Gen Z wanapenda kama huyu kule Machakos. Mheshimiwa Patrick Makau ambaye anachukua gavana kule Machakos.
Thank you, thank you. Anatosha gavana Nairobi ama toshi? Murembe soa. Murembe mia. Murembe te. Sasa hapa ni Bungoma. Wewe unaniona vizuri? Hapa ni Bungoma. Wacha nikuulize, mimi umesikia kwangu ni Machakos. Na watu wa Machakos wote wamesema ni Sifuna. Je, wewe? Je, wewe? Niwaambie kitu. Raila Amolo Odinga alikuwa anapendwa na Mungu ama hakuwa anapendwa na Mungu? Na sasa kama yeye alifanya Edwin Watenya Sifuna kuwa Secretary General na mtu mwingine akamnyang'anya. Kwa hivyo Kasongo anaenda, eh? Kwa hivyo Kasongo anaenda. Alafu mimi vile nimekuja hapa Bungoma, nimehurumia marafiki zangu ambao wametoka hapa wako na
Mheshimiwa, chenye umesahau peke yake ni ya kwamba term kama ni moja, short pia ni. Nichukue hii nafasi ya kipekee, nafasi ya kipekee kuita mheshimiwa kutoka kule Kaiti, Mheshimiwa Joshua Kimilu. Iko wapi salamu ya Mheshimiwa Joshua Kimilu? Makofi.
Haya, harambee! Kila mtu akae hivi. Haya, twende. One time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Mimi nimeitwa Kimilu, nimetoka Kaiti huko Makueni. Na kama vile Sifuna amesema, alikuja Makueni akapata huko tunasema ni one term. Na siku ya leo wakati nilikuwa nakuja hapa nikatuma salamu na Kalonzo Musyoka, mmezipokea? Asanteni sana. Na mimi nataka kuhakikishia ya kwamba wale ambao wanafikiria sisi hakuna mahali tunaenda, tumeshikana. Kijana wenu anaitwa Sifuna, tutahakikisha tumekomboa nchi. Harambee! Na mimi nataka kuuliza Mheshimiwa Ruto, hao Wakenya wote unasema hawana akili, kwani wao wamefanyia Mungu nini ya kupatia akili peke yako? 2027 hao watu watakuvuta, hata wao wameumbwa na Mwenyezi Mungu na wako na akili. Harambee! Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, kwa sababu ameua watoto wetu, nataka tumpatie red card, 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 red card. Asanteni sana.
Wa nguvu sana. Sasa nachukua nafasi, mko na kijana wenyu wa hapa kutoka hapa Kabuchai, mheshimiwa ambaye Babu Owino ndiye alikuwa the best member of parliament in Kenya. Number 2 alikuwa ni Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa, karibu.
Bebungoma mulembe, mulembe swa, mulembe mya, mulembe che. Sisi tunakubali, tumekubali ile ambayo imesemwa yote. Sisi kama tunatembea kubali ni kwamba Sifuna anaenda kwa debe. Na mwezi ndio masafu tunaenda na Sifuna mpaka kwa debe, tunaenda.
Wakati ma MCAs walileta pamoja na makatao wakaleta nyokonyoko kutaka kukula pesa za umma, nilisema hapana, nikapelekwa mpaka Senate. Na leo nimekuja kumrudishia rais wetu mtarajiwa shukran, kwa sababu Edwin Sifuna ni mmoja wa alisema mama hana makosa. Kwa hivyo.
Wafanye kazi chini yako. Wafanye kazi chini ya mama ama wasifanye? Wafanye kazi chini ya mama ama wasifanye? Wewe unafikiria nini kijana? Sasa nataka kuchukua nafasi kukimbia kwenda kule Kisii. Kule Kisii, kule Nyamira. Kule Nyamira. Ukiangalia t-shirt ya huyu mheshimiwa utashangaa. Wacha kuja tuambie Mheshimiwa Clive Hero.
Asante DJ. Asante DJ. Bungoma oye! Bungoma oye! William Ruto! William Ruto! William Ruto!
Nimeleta salamu kutoka Nyamira na kiongozi wetu wa kule ambaye anaitwa Fred Matiang'i ameniambia niwaulize harambee! Harambee!
Mimi tulimwambia tutasimama na yeye, tutatembea na yeye. Tutatembea na yeye. Edwin Watenya Sifuna. Edwin Watenya Sifuna. Hiyo ahadi haijaisha. Wewe hata wakijaribu kukuhangaisha. Jambo la mwisho, ndugu zetu wa Western, Waluhya,
imekuwa ikisemekana kwamba nyinyi ni rahisi kuwagawanya, lakini hizi siku mbili nimetembea hapa na Komando na Sifuna na nimeona mmesimama kama kitu kimoja. Sasa ni wakati wa kuzungumza kimoja na viongozi wengine ndio tuone taifa. William Ruto! William Ruto! Asanteni sana.
Na hiyo t-shirt. Tena tunarudi kule Kisii. Mheshimiwa Engineer Obadia Barongo. Raundi hii ni mayouth tu. Karibu mwezi.
Asante sana DJ. Linda mwananchi, mnasema Linda Kanduyi, sawa sawa? Linda mwananchi. Haya, William Ruto mahali popote amekaa anafikiri ni mchezo.
Zama za kale tulikuwa tunafanya ile inaitwa kutingiza kidole, lakini sio ile ya KANU. Tafadhali nitingizie kidole popote walipo waone kwamba tuko serious. Wakati Sifuna alikuwa ameanza kuhangaishwa ndani ya ODM, mimi kama
ambao wako hapa ni maseneta, watu ambao wako hapa ni mashishaina, watu ambao wako hapa ni wananchi ambao mapato yao hayazidi ushuru ambao Kasongo amewawekea. Kwa hivyo Sifuna, kila laheri ukisonga kwenda mbele, Mwenyezi Mungu ukuje kuwa hawa wananchi.
Kwa mara ya mwisho nitingizie kidole kabisa. Ruto! Ruto!
Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Tunatoka hapa kule Pwani, already kuna kingpin yake. Huyu Mheshimiwa Dan Mwashako ni gavana wa Taita Taveta, anangoja tu kuapishwa. Huyu mheshimiwa mkimwona hivi, Mheshimiwa Kingpin wa Coast Pwani, ongelesha watu wako.
Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mulembe ganji, mulembe so alaikum, wasifiwe. Basi mimi naitwa Dan Mwashako, kwa neema ya Mungu ni mbunge kule Wundanyi, Taita Taveta, na vile babu amesema na vile mbingu zimekubali, mwaka ujao ingia kama gavana pale. Sasa nina mambo mawili tu ya kusema. Mheshimiwa Edwin Sifuna alikuja.